Watu wa Mungu, habari za jioni. Hamjambo? Bwana wetu ameendelea kuwa mwema, ametupatia fursa tena leo tunapoendelea kujifunza maneno ya uzima ndani ya juma hili, uwakili wenye akili. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Karibuni katika somo la leo lenye kichwa kinachosema ibada katika uwakili. Ibada katika uwakili. Tunaendelea kukwea juu kwenye jengo. Baada ya kuona somo la jana na Mungu wetu anayenena nasi kila siku na hata leo ananena nasi, somo la pekee sana, ibada katika uwakili. Tutaanza kama tulimekuwa siku mbili zilizopita, tumekuwa tukianzia kwa Ibrahimu, tunasogea. Leo tutaanzia hapo, tuone mkutadha. Hayo yote yaliyokuwa yanafanyika ni ibada, na Mungu wetu anataka sisi tumwabudu. Baada ya kuangalia upatanisho katika uwakili jana hiyo, leo tunarudishwa hapa, ibada katika uwakili. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 hata mstari wa 20. Fungua hapo ili tuweze kusoma kwa pamoja. Fungua, soma Mwanzo 14 mstari wa 18 hata mstari wa 20. Tunataka tuanze na hili swala la zaka, halafu tuone linavyozungumzwa katika sadaka, kisha twende tuone kile kinachozunguka hapo Mungu anaposema kila ambacho wengi wetu tunasoma na tunafundisha. Naamini utakuwa umeshafika.
Anasema
Anasema
na Melkizedeki
ndio,
mfalme wa Salem
aha,
akaleta mkate na divai,
ndio,
naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
ndio,
Akambariki
akambariki, akasema,
akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
Abrahamu ndio,
muumba mbingu na nchi.
ndio,
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
ndio.
Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vingapi? Komea hapo. Leo ibada katika uwakili, ninaomba tuelewe hapa, kuna watu wawili wanaowakilisha maeneo mawili. Moja ni Melkizedeki. Narudia maneno haya, karibu sasa ni siku ya tatu ninazungumza kuhusu Melkizedeki, lakini leo kwa namna nyingine tofauti. Melkizedeki huyu ni mtu anayewakilisha, Na tulisoma katika Ibrania sura ya 7, tukasoma mstari wa kwanza na wa pili, tukasoma mstari wa 7, tukasoma mstari wa 9, tukasoma mstari wa 29. Tulisoma mafungu hayo. Tukaona, naomba msikize vizuri juu ya jambo hili. Melkizedeki ametajwa anamwakilisha nani? Mmesahau. Nimesema Melkizedeki anamwakilisha nani? Anamwakilisha nani? Fungua basi Biblia. Soma Waebrania sura hiyo ya 7, soma mstari wa 7, soma mstari wa 9, soma mstari wa 29. Kwa sababu huenda mkawa leo ni wapya tu, sio wale ambao tumekuwa nao. Ni vizuri kuyarudia hayo mafungu, maana tuliyasoma na ni vema pengine tuyasome tena. Yule msomaji ni vizuri akasogea huku mbele ili niwe na hakika yuko wapi. Sogea kabisa hapa mbele. Wewe upasi kuwa mbali kabisa kule. Unaweza kusogea? Bwana. Sasa wewe unajua tunasoma, alafu nakaa kote huko. Tukionana hapa kuna mambo naweza nikazungumza na wewe hapa. Aha. Haya. Fungua kitabu cha Ibrania sura hiyo ya 7. Ili tupate picha pengine pana, anzia mstari wa kwanza na mstari wa pili, halafu turuke twende mstari wa 7, twende mstari wa 9 na mstari wa 29. Mstari wa kwanza na mstari wa pili. Tunataka kuona mtu wa kwanza anayewakilisha, tunataka tuone anawakilisha nani. Hebu kabla hujaanza wa kwanza na wa pili, nenda mstari wa 7. Waebrania sura ya 7 na mstari wa 7. Soma.
Anasema wala haikanushiki kabisa
Anasema haikanushiki kabisa
kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
mdogo anabarikiwa na mkubwa.
Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya kumi, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai.
Ndiyo. Ndiyo. Yu hai. Mstari wa 9.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi.
Asemaje? Kwa njia ya Ibrahimu, naam, alitoa sehemu ya 10. Nenda mstari wa 29. Waebrania sura ya 7.
Mstari
Inaishia 28. Ya, inaishia 28. Tutasoma fungu tofauti. Ngoja, kuna mambo yanazungumza. Rudi mstari wa kwanza na wa pili. Ibrahimu ambaye anawakilisha huyu anayeitwa Kristo. Soma.
Anasema kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salem, kuhani wa Mungu aliye juu,
Anasema huyo Melkizedeki ambaye ni mfalme wa Salem, kuhani wa Mungu aliye juu,
aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki.
ndiyo akambariki. Naomba msikize vizuri. Kwa mara ya mwisho katika Biblia, toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, zaka inatajwa kwa mara ya mwisho katika kitabu cha Ibrania. Na sasa tunataka kuangalia kitu cha kwanza. Melkizedeki tulisoma yeye alimwakilisha nani? Alimwakilisha Kristo Yesu, ambaye yeye hakuja kwa ukuhani wa Haruni, yaani wa Lawi, amekuja kwa mfano wa Melkizedeki. Yeye ameitwa katika uwakilishi ufuatao. Kuna mambo matatu pale yanatajwa. Kwa nini Yesu awe mfano wa huyo na sio mwingine awaye yote? Moja, ofisi ya Melkizedeki. Mbili, majina ya Melkizedeki. Tatu, baraka aliyotoa Melkizedeki. Moja, nimesema nini? Ofisi ya Melkizedeki. Mbili, nikasema nini? Majina ya Melkizedeki. Tatu, nikasema nini? Baraka za Melkizedeki. Sasa ngoja tuangalie jambo la kwanza.
Yeye ameitwa katika hiyo Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili ni mfalme wa wapi? Mfalme wa nini wapendwa? Wa Salem, ambao tunaangalia imesema ni mfalme wa nini huyo? Oho, leo nina kazi. Rudia tena mstari wa kwanza na wa pili. Nina kazi leo. Rudia tena sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili.
Anasema kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salem,
Anasema Melkizedeki mfalme wa Salem,
kuhani wa Mungu aliye juu,
ni kuhani wa Mungu aliye juu,
aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki.
Ndio. Melkizedeki tuliangalia ya maneno mawili, Melik halafu na Sedek. Haya mawili, Melik mfalme, Sadek wa haki, lakini pia ni mfalme wa Salem yenye maana ya amani. Tunaenda sawa sawa. Majina hayo, hiyo ofisi hiyo anatajwa Melkizedeki ndiye pekee mwenye ofisi mbili akiwa ni mmoja, mfalme halafu kuhani. Narudia, ofisi ngapi? Mfalme halafu nani? Kuhani. Ndio maana ni mfano wa Melkizedeki. Kristo ni mfalme na Kristo ni kuhani. Tuko sawa? Tuko sawa? Jambo la pili la mfanano wa Kristo na Melkizedeki ambalo nimesema ni hiyo majina, ambao majina ambayo inatajwa ndio yanaitwa mfalme wa amani, mfalme wa haki. Kwanza ana ofisi ni mfalme, halafu ni kuhani. Pili, majina Melkizedeki na Salem, ambayo ina maana ya mfalme wa haki halafu na amani. Ndio maana ukisoma Isaya anaelezea 9:6, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na ufalme na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa nani? Nifikiri fungu linaweza likakaririwa, kumbe halifahamiki pia. Leo nina kazi. Nenda Isaya sura ya 9 alafu soma mstari huo wa 6. Ni vizuri tuelewe majina anayoitwa Melkizedeki na nchi anayotumia kutawala. Yote hayo, yeye kama wa haki na eneo kama amani. Isaya soma mstari wa 9, sura ya 9 mstari wa 6.
Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Anasema mtoto amezaliwa, mwanaume, takuwa begani mwake, jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kama alivyo Melkizedeki mfalme wa Salem. Maana neno wametafsiri kama ilivyo, ambayo tafsiri yake ni amani. Kwa hivyo ofisi mbili ni kuhani, ni mfalme. Majina yao wa haki, wa amani. Tatu, baraka za Melkizedeki. Tumesoma Melkizedeki akambariki. Sasa naomba mnisikize vizuri, alimbarikije? Rudi tena kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Mwanzo 14 mstari wa 20. Somo la leo lina kichwa kinachosema ibada katika uwakili. Soma.
Anasema, ahimidiwe Mungu aliye juu sana,
Anasema ahimidiwe Mungu aliye juu sana,
aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Abrahamu Ndio. Hebu rudi mstari wa 19 ambao ndio unaonesha kile ambacho alifanya huyu mfalme wa amani Melkizedeki, mfalme wa Salem.
Akambariki, akasema, Abrahamu, na abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
Akambariki, akasema, Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
muumba mbingu na nchi.
Muumba mbingu na nini? Na nchi. Sasa ngoja uone alipokuwa anambariki kwamba abarikiwe na Mungu wa aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, alimpa kitu gani? Mstari wa 18. Sura hiyo hiyo. Mstari wa 18.
Na Melkizedeki, mfalme wa Salem, akaleta mkate na divai.
Melkizedeki ndio Alileta kitu gani kwanza? Mkate na kingine divai.
Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Ngoja uone kidogo. Abrahamu yeye alimpa zaka. Tuko sawa? Melkizedeki alimpa nini? Mkate na nini? Unadhani kwa nini alifanya vile? Sikiliza. Mkate, Agano Jipya, waandishi wa Injili wanaelezea Yesu alitumia mkate, akatumia divai kuelekeza wanafunzi wake juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya kifo chake. Narudia. Melkizedeki alimpatia mkate, akampatia divai, ambavyo Yesu alikuja akafundisha, mtu asiyekula mwili wangu hana uzima huyo. Mbisho ndio akaeleza katika ile Injili waraka wa Yohana, sio waraka, kitabu cha Injili ya Yohana 13, wakati anafanya ile huduma ya kielelezo cha kifo chake, alifanya mkate na divai. Na leo Wakristo wanaelewa vielelezo vya jambo hilo kwamba mkate unahusu mwili wake. Akasema, kuleni, huu ndio mwili wangu ninaoutoa kwa ajili yenu. Kisha akawapa divai, akasema, kunyweni, hii ndio mfano wa kitu gani wapendwa? Damu yangu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo. Sasa omba angalie, huyu ni Melkizedeki anapokuja kwa Ibrahimu anampatia mkate na divai. Na Yesu akatueleza hiyo ndiyo kielelezo cha yeye kuhani mkuu wa mfano wa Melkizedeki, anayetoa mkate, ambaye anayetoa divai. Kielelezo ni kifo chake kwa ajili ya ukombozi. Ona mfanano katika huyu Melkizedeki. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni mfanano wa Ibrahimu, kwa sababu ni watu wawili hapa wanakutana. Twende, kwa sababu Melkizedeki yeye alitoa mkate akatoa divai. Yesu Kristo alitoa mkate akatoa divai. Twende kielezo cha pili, ambayo vyote hivyo vinahusiana mauti yake kwa ajili ya ulimwengu. Twende kielezo cha mtu wa pili, Ibrahimu. Yeye alitoa zaka. Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 ambayo Mungu wetu anataka tuweze kusoma pamoja. Soma mstari wa 7. Wagalatia sura ya 3. Soma mstari wa 7. Wagalatia 3 mstari wa 7.
Anasema, fahamuni basi,
inasema, fahamuni basi
ya kuwa wale walio wa imani,
wale walio wa imani ndio nani?
hao Ndio wana wa Ibrahimu.
Hao walio wa imani ndio wana wa Ibrahimu. Soma mstari wa 9. Hao wanaoamini ndio watoto wa Ibrahimu. Mstari wa 9 wa Galatia 3.
Anasema,
basi
hao walio wa imani, hubarikiwa pamoja na Ibrahimu.
hao walio wa imani Wanabarikiwa pamoja na nani? Mnajua Ibrahimu alibarikiwa. Wale walio na imani wanabarikiwa pamoja na nani? Na Ibrahimu. Aha.
Aliyekuwa mwenye imani.
Aliyekuwa mwenye imani.
29. Galatia 3:29.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama ninyi ni watu gani? Na kama ninyi ni watu gani? Ikiwa sisi ni wa Kristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
basi Tumekuwa uzao wa nani? Ibrahimu alibarikiwa, na kwa sababu alibarikiwa akatoa nini? Akatoa nini? Kilianza kitu gani? Ilianza baraka ama ilianza zaka? Aha. Aliyeanza ni Melkizedeki, ndiye aliyembariki kwanza. Ibrahimu akaitikia kwa kutoa zaka. Utoaji wa zaka ni uitikiaji wa baraka ya Melkizedeki. Na Biblia inataka tuelewe nini tafsiri yake. Tafsiri yake ni kwamba Ibrahimu aliona baraka ya Melkizedeki ya mkate na divai, na yeye alijua vinahusiana na nini. Kwa hivyo Mwanzo inaandika ikisema yafuatayo kwamba katika urudishaji wa zaka ni uitikiaji wa baraka ya Melkizedeki. Moja. Jambo la pili, kumbe utoaji wa zaka unahusu Yesu Kristo, na ndio maana kwa mara ya mwisho zaka inapotajwa Waebrania hiyo sura ya 7, Waebrania sura ya 6, Waebrania sura ya 8, Waebrania sura ya 9 inamtaja Melkizedeki kwa mara ya mwisho, ikiunganisha urudishaji wa zaka katika mkutadha na muunganiko wa yeye Melkizedeki halisi ambaye ni Yesu Kristo. Biblia inasema ni mfano. Kwa hivyo zaka inapotajwa kwa mara ya mwisho katika Biblia inaunganishwa na Kristo ambaye atatoa uhai kwa ajili ya ulimwengu. Jina la Bwana litukuzwe. Sadaka. Sadaka. Sadaka kwa mara ya kwanza imetajwa katika Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7. Na tulisoma siku ile. Leo hatutasoma. Lakini ni ibada ya huyu Habili pamoja na Kaini. Habili akatoa wazaliwa wa kwanza. Lakini nahitaji tusogee kwa karibu uone theolojia ya sadaka kama ilivyo theolojia ya zaka. Vyote vinaenda kwa Kristo. Ndio maana ili watu watoe warudishe zaka, lazima wajue kifo chake msalabani, kama atakavyobarikiwa Ibrahimu, na ndivyo alivyorudisha zaka. Nenda kwa sadaka. Unapoona kwa mara ya kwanza katika Pambano Kuu unatajwa, utaona habari ya sadaka. Na kwa kuwa kwa masomo yaliyopita tulisoma hiyo Mwanzo sura ya 4, leo twende Agano Jipya. Fungua Mathayo sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Theolojia ya utoaji wa sadaka, uone kwamba inahusu kifo cha Yesu moja kwa moja. Kama ilivyokuwa kwa Habili ndivyo ilivyo kwa kila anayetoa. Na tumeona wote wanaoitwa Wakristo ni wazao wa nani? Na kama ni wazao wa Ibrahimu, maana yake hao ni warithi wa kuamini kwa Ibrahimu. Ndio maana Yesu alimwambia Ibrahimu alishika amri zake na maagizo yake na sheria zake. Hiyo ni Mwanzo 26 mstari wa 5, ambaye anasema Ibrahimu alishika. Hii ina maana ya kwamba kabla hata Mungu hajatoa sheria katika mfumo wa utoaji wa zaka kupitia uzao huduma za ukuhani pale Sinai, alikuwa ameshafundisha juu ya zaka. Kitendo cha Ibrahimu kutoa zaka maana yake ni kwamba Mungu alikwisha wafundisha watu wake kabla ya kutoa hiyo sheria ya urudishaji wa zaka walipofika wana wa Israeli katika mlima wa Sinai, kwa sababu hiyo ni kuanzia Kutoka sura ya 19, lakini nyuma yake huko kote utaona hiyo. Kwa hiyo kabla hajaweka huo mfumo wa ibada, nifanyeni patakatifu nipate kaa kati yao, na akasema mtaleta hiki na kile, kabla hata hawajaambiwa wana wa Israeli, Ibrahimu alikwisha shika sheria, maagizo na amri kama Mungu alivyomwagiza. Ina maana Mungu alishaweka mfumo wa kujua Kristo anavyohusiana na urudishaji wa zaka. Hivi ndivyo alifanya nchi ya Kanani, kwa sababu huyu mfalme wa Salem alikuwa ni mtu wa Kanani. Halafu kama ni hivyo, ndipo anakueleza ya kwamba Ibrahimu kutoka Uru wa Kalidayo, Mungu alishawafunulia mpaka watu wa Babeli. Yaani ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, Israeli sio taifa la kwanza kujua habari za mpango mzima wa ukombozi, maana Melkizedeki hayuko kwenye ukoo huu wa Ibrahimu. Hapana, lakini alipokea zaka kwa huyu mwabuduo ambaye ni Ibrahimu na alihesabiwa haki. Kutoka Adam mpaka Sinai, kutoka Adam kwa maana baada ya anguko ilikuwa imepita miaka 2500 mpaka Mungu anatoa na kuambia toeni zaka, zaka yote ya nchi, zaka yote ya nafaka, zaka yote ya wanyama, zaka yote katika ulimwengu huu rudisheni. Anawaambia hivyo ni miaka 2500 toka dhambi imeingia. Kwa hiyo inaonekana kabla ya hapa Sinai, miaka hiyo yote Mungu hakuwa kimya, kwa sababu ililenga kafara ya mwanaye, kiini na inayofunua tabia ya Mungu ya uumbaji na ukombozi. Kitabu hiki cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 10 na 11 tunazungumzia kipengele cha pili, sadaka. Kama zaka ilihusu huyo yeye, je, sadaka katika Agano Jipya nayo inatuelezaje? Mathayo sura ya 2 mstari wa 10 na mstari wa 11.
Anasema,
nao
walipoiona ile nyota,
walipoiona hiyo nyota,
walifurahi furaha kubwa mno.
Ndio.
Wakaingia nyumbani,
wakaingia nyumbani,
wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye,
wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mama yake,
wakaanguka wakamsujudia,
wakaanguka wakasujudu, wakamsujudia huyo mtoto.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
angalia hazina walizofungua,
wakamtolea tunu,
moja, tunu mbili,
dhahabu.
Angalia hizo tunu ambazo ni jina linalowakilisha zote zile tatu. Moja, dhahabu; mbili, uvumba; tatu, Na manemane.
uvumba, na manemane.
Naomba usikize vizuri. Hawa ni watu wametoka mashariki ya mbali, mamajusi, the wise men. Na ndio maana wanaitwa wenye hekima, wise men. Na wametoka huko mbali, wanaongozwa na nyota. Walishasoma kitabu cha Hesabu, tunaiona nyota yake, lakini sio karibu, mbali inakuja. Itainuka nyota katika Yakobo, katika Israeli, itazipiga pembe za Moab. Wakati Balaamu anataka kulaani, anashangaa anabariki. Na sasa sikiliza hapa, hawa watu waliongozwa na nyota peke yao. Waliposoma unabii huo, wametoka mashariki ya mbali. Ndugu zangu sikilizeni, mafunuo ya Mungu hayakuwa ndani ya Palestina pekee. Mungu amesema na watu wake ulimwengu mzima. Hao watu wakawa waaminifu, wakaiona ile nyota, wakasema hapana, hii sio nyota ya kawaida, isije ikawa ndio utimilifu wa unabii tunaosoma katika kitabu cha Hesabu. Kwa hivyo wakaifuatilia, wakaifuatilia, wakasafiri kwa siku nyingi mpaka wanafika katika nchi ya Israeli. Mfalme mwenyewe hana habari, wakazi wengi hawajui. Walipoelekezwa wakaenda, wakamkuta yule mtoto, ndio wakafungua tunu zao. Kwa nini zinaitwa tunu? Sikiliza, ni mambo matatu. Kwanza, dhahabu; mbili, uvumba; tatu, nini? Kwa nini walimpa yule mtoto? Maana sema wakamsujudu na wakampatia dhahabu. Nisikilizeni, katika ulimwengu wa kale Dhahabu ilikuwa ni zawadi wanayopewa wafalme. Rejea kote utakuja kuangalia. Dhahabu ilikuwa ni zawadi wanayopewa watu gani? Wafalme. Na ndio maana unakumbuka wakati Malkia ya Sheba anatoka huku Kushi anakwenda Yerusalemu kumuona hekima ya Sulemani, miongoni mwa zawadi alizobeba ilikuwa ni dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu anaenda kuonana na mfalme, na kama unatoa zawadi kwake, dhahabu ilikuwa ni zawadi. Kwa nini alitoa uvumba? Kama wanatoa dhahabu, wanajua kichwani huyu mtoto aliyezaliwa ni nani? Ni mfalme. Ndio maana walimpatia dhahabu. Pili, wakatoa uvumba. Uvumba ulikuwa unatumika wapi? Hekaluni. Kwa kazi gani? Ya ukuhani. Naomba uone vizuri hawa watu walipotoka mashariki ya mbali walichokifanya. Wanatambua hivi, huyu ni mfalme apewe dhahabu, lakini ni kuhani apewe uvumba. Haleluya. Atafukiza uvumba. Tatu, wakatoa na manemane. Sasa manemane, unaweza watu wengi wakawa wajui ni nini. Manemane ilikuwa ni marashi, mafuta waliokuwa wanayatumia katika kuwapaka waliokufa. Nenda katika Injili ya Yohana sura ya 19 na ule mstari wa 39. Injili ya Yohana sura ya 19 na mstari wa 39. Uone hawa watu wameleta zawadi, yote inamuhusu huyu yeye mwenyewe. Yule alitoa mkate na divai ambavyo vinahusu mwili na damu ya Yesu. Kwa lugha nyingine, mauti ya Yesu Kristo. Melkizedeki. Halafu angalia hawa pia nao wanampatia zawadi, na zawadi wanazompatia ni ile ile inayohusu kifo chake na kazi yake na cheo chake. Soma katika Yohana sura ya 19 na mstari wa 39. Ibada katika uwakili.
Akaenda Nikodemo naye.
Akaenda Nikodemo naye.
Yule aliyemwendea usiku hapo kwanza.
Ndiyo.
Akaleta machanganyiko ya manemane na udi.
Akaleta machanganyiko ya manemane na nini? Na udi. Hey.
Yapata ratili 100.
Ratili 100 katika maandalizi ya kumpaka. Kwa hiyo ukisoma mstari unaofuata utaona anaelezea walikuwa ni hatua ya kumuhifadhi maiti katika kaburi. Na ni nani huyu? Ni Yesu. Manemane ndio waliokuwa mafuta waliokuwa wanawapaka waliokufa katika kuwazika. Sasa angalia ili ufikiri uone hizi zawadi gani jamani, kwa nini wanazipokea? Na unajua kabla hata Simeoni hajasema huyu mtoto amewekwa ili aanguke na kuinuka kwa wengi, siku ile wakati wamempeleka hekaluni kuwekwa wakfu, siku ile kabla Simeoni hajatamka maneno hayo, na ni siku hiyo hiyo kabla Hana yule binti Fanueli ambaye ni mzee mjane wa miaka mingi, kabla hajawaambia watu habari za mtoto huyu, wa kwanza kukiri ya kwamba huyu atakufa, na lakini anakufa ajili ya watu wengi ulimwenguni. Wanataja pia ni mfalme anahitaji ibada, wanataja ni kuhani atakayefanya upatanisho. Kwa hivyo wanaturejesha kwa Melkizedeki. Ndio maana unaona wakasujudu, wakamwabudu, wakatoa sadaka, na ile sadaka inahusu kifo cha Yesu, uwezo ama ukuu, cheo chake na huduma ya upatanisho tuliyoona jana. Kwa hivyo ukiangalia theolojia ya zaka na theolojia ya sadaka, vyote vinahusu Yesu Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Vyote vinahusu Yesu Kristo. Imeitwa tunu. Walitoa tunu. Hilo neno ambalo inaitwa hapo tunu limetafsiriwa mara kadhaa katika Agano Jipya na limetafsiriwa mara kadhaa katika Agano la Kale. Lakini tunataka tulione vizuri kwamba walipokuwa wanatoa, wakati Ibrahimu anatoa, alikuwa anafanya ibada, na anafanya ibada kwa sababu anajua huyu ni mfalme na yeye ni kuhani.
Na kwa sababu hiyo huyu anahitaji kuabudiwa. Ilikuwa ni kutoa kitu gani hasa? Huko nyuma masomo yaliyotangulia, mnakumbuka tuliona katika utoaji inahusu nafsi. Lakini naomba leo muangalie kwa mtazamo mwingine unavyoelezea. Ni tunu, ni kitu gani kinatajwa hapa? Rudi twende Malaki sura ile ya 3. Mara nyingi fungu hili huwa tunalinukuu sana katika kuelezea hoja kuhusu utoaji ama urudishaji wa zaka. Naomba urudi vizuri, naomba usome vizuri kabisa msomaji, Malaki 3 mstari wa 6 hata mstari wa 15. Soma watu wa Mungu wasikie kama ilivyoandikwa, maana vimetajwa vyote kwa pamoja hapo. Hiyo ni miaka 400 kabla ya Yesu hajaja mara ya kwanza. Soma Malaki 3 mstari wa 6 hata mstari wa 15.
Anasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu,
Anasema, ndio hana kigeugeu,
ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa,
ndio maana Israeli hawajaangamizwa,
enyi wana wa Yakobo.
Wana wa Yakobo.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu,
Ndio wakaacha maagizo ya Bwana,
wala hamkuyashika.
Hawajawahi kuyashika.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Rudieni basi, nami nitarudi kwenu, Asema Bwana wa majeshi.
Lakini ninyi mwasema, Tukurudi kwa namna gani?
Wao wanasemaje? Tunawezaje kukurudia?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, Sikiliza sauti ya Mungu, anasema hivi, mnaweza kuniibia mimi? Anachosema ni hivi, mkikoma kuniibia mnanirudia. Mnanisikia? Mnasikia? Mkikoma kuiba mnanirudia. Kwa hakika lile neno la Kiebrania linalotumika pale halimaanishi kuiba, linamaanisha kunyang'anya. Ndio maana ukiangalia tafsiri za Kiingereza linasema robbing. Robbing ni kunyang'anya. Kuiba ni kama mtu anakuvizia, anachukua bila wewe kumuona. Ndio tunaita kuiba. Kunyang'anya maana yake fungua, fungua hapa. Alafu hizo hela nizikuta hapo, umejiandaa hapo. Yaani maana yake ni kwamba upende usifanye nini? Ndio anaitwa mnyang'anyi. Ukisikia mnyang'anyi ama unasikia mjambazi, maana yake hafanyi kiwa hauoni. Tena zamani walikuwa wana jeuri mbaya kweli kweli. Anakupatia, tunakuja kesho, naomba tukute vitu vyetu viko hapo. Wanakupatia taarifa. Walikuwa na jeuri. Naona siku hizi hiyo jeuri hawafanyi. Lakini akija alikuwa anatoka na mlango mzima mzima na hauwezi kukataa, maana amejiandaa, na ukimchelewesha watakuja wakusikie kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo Biblia, Yesu Mungu anamwambia, wanasema tukurudieje? Maana Mungu amesema rudini basi, maana tokea mmeniacha, rudini. Halafu watu wanasema tunawezaje kurudi kwako? Anasema ni kwa sababu mnaninyang'anya. Lakini anauliza swali, hivi kweli mna akili? Mnaweza kuninyang'anya mimi? Tutakuja kuangalia siku ya Sabato. Unajua Mungu anauliza hoja nzito sana. Hivi mwanadamu anaweza kuninyang'anya mimi? Yaani kwa lugha nyingine ina maana mnaona mniwababe sana ninyi. Ni kama unakuta mtu ambaye ni mpiganaji wa ngumi bondia ambaye ana ubingwa wa dunia. Alafu unakuta kavulana ka miaka kama 5 hivi 6. Alafu wamesimama hapo, labda unatembea hapo mjini, alafu kanasema usinitishe wewe, usinitishe, nitakuchafua sura. Nitakuchafua, usinibabaishe hapa. Alafu namuona yule bondia yule. Unajua anamwangalia, unajua anaweza akamshika akazungusha kama kombeo. Alafu akamrusha akamdaka kule. Lakini ndio kamekazana karusha mateka hapo, usinichezee. Babaisha wajinga sio mimi. Nitakuchafua sura sasa hivi. Sasa watu wamekutana wanaangalia, hivi ni kweli anachozungumza huyu ama ndicho Mungu anasema, hivi kweli wanadamu wanaweza kufanya wakaweka kifua chao kwangu mimi? Can they rob me? Maana yake hivi mnaweza kweli kushindana na uwezo wangu? Hiki ndicho ambacho unajua Mungu ni wa ajabu sana.
Anatoa tahadhari kubwa mno. Naomba uendelee kusoma usikie. Hivi wanaweza kuniibia, kuninyang'anya mimi kwa nguvu? Wana uwezo kweli wa kuninyang'anya? Can they do that? Endelea kusoma.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Tutakuja kuona ni kitu gani hicho ambacho Mungu analalamikia, mnaniibia, mnaninyang'anya. Soma.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Wao wanasemaje? Tumekuibia kwa namna gani sisi?
Mmeniibia zaka na zabihu.
Mumeninyang'anya zaka na sadaka. Nakana najiuliza ana kesi gani na hivyo vitu? Maana ni vya kwake. Hivi kweli mnataka mniambie ninyi watu wa Mungu wa mtaa huu wa Kirumba, tuseme tu ukweli. Hivi ukiwa na hela mfukoni, Mungu akizitaka hawezi kuzichukua? Akitaka hizo hela ni mpaka anataka ridhaa yangu. Naomba ukae vizuri uone lugha anayozungumza ya ajabu sana. Anasema mmeninyang'anya nini? Mmeninyang'anya zaka na nini? Hivi anashindwa nini kuchukua? Lakini swali ni hivi, si tulisoma Hagai 2:8, fedha ni mali ya nani? Na dhahabu ni mali ya nani? Wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Hiyo tulisoma ni Zaburi 24 mstari wa kwanza. Vyote ni vyangu. Hivi kama mimi ni wa kwake, fedha ni za kwake, halafu anasema mnaninyang'anya. Sasa wanakunyang'anyaje na una uwezo wa kuvichukua? Ninaomba mketi vizuri msikilize. Hapa kuna kitu ambacho wengi wao wanapokuwa wakijua ndio wanaenda mpaka mstari wa 10 wanasema leteni nitawabariki, nifanye hivi na hivi. Ni kwa sababu hawajui ajenda iko wapi. Watu wanaposoma pale wanaona ni habari za biko, ni bahati nasibu, weka ya kwako halafu Mungu anafunika. Hapana, kuna kesi ambayo Mungu anayo hapa. Kwa sababu anaposema mnaniibia, anaposema mnaniibia zaka na sadaka, kuna kitu anafuatilia kwa watu hawa. Kama ni fedha, ana uwezo wa kuzichukua. Mnakumbuka alisemaje kwa Hagai? Alisema ndio maana mnapovileta mkivitia mfukoni, viweka kwenye mifuko iliyofanyaje? Iliyotoboka. Ni vizuri uelewe ya kwamba hakuna mahara mwanadamu anaweza kuweka vitu vyake na yeye asivichukue. Ndio maana Zaburi 139 anasema niende wapi nijiepushe na uso wako? Nikienda majini yeye, nikienda yuko chini ya kaburi huko duniani huko yeye yupo. Na ushahidi tunao. Muulize Yona, si alitupa kwenye maji? Kama vile haitoshi akamezwa na nani? Na yuko ndani ya tumbo la nani? Na samaki yuko ndani ya nini? Lakini alipoomba ombi lake lilipasua tumbo, likapasua bahari, likapasua anga, na Mungu akasikia. Wapi utaenda? Utaweka hela zako wapi? Benki utaziweka wapi? Yaani anachosema Mungu ni kwamba kwa kweli nikiwaona ninashangaa, hivi mnaweza kushindana na mimi? Kuna kitu Mungu anachofuatilia kwenye ibada ya zaka na sadaka, na hiyo ndiyo anaolalamika, sio swala la fedha. Maana ni fedha, alishasema mnapovileta ninavipeperusha kwa nabii Hagai. Mkiweka kwenye mfuko, mnaweka kwenye mifuko iliyofanyaje? Huwezi ukakinga maji kwenye tenga. Kama ana uwezo wa kufanya hivyo, ina maana kama ni hivi tungekuwa tunapeleka akaunti, anaifreeze. Ukienda kwenye ATM inakwambia una hela kiwango unachoomba. Unatoa macho kama mjusi amebanwa kwenye mlango. Unasema imekuwaje? Alafu message inakuja hapo kwenye kioo, unaweza kuficha hela zangu. Mungu anafanya hii namna hiyo. Kwa nini? Kwa nini hafanyi? Yaani mimi wanajiuliza na shangaa. Ndio maana mtu anafikiri ya kwamba ni za Bwana zinapotolewa. Hapana. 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 Na hicho tutakuja kuangalia, utaona hata kama hakijaja, hakijawahi kuitwa cha kwangu kwa sababu hakijaja, ni cha kwake, kwamba nimetumia kina jina hilo. Kwa hiyo anasema nini basi? Endelea kusoma mpaka mstari wa 15. Endelea kusoma.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Ninyi mmelaniwa kwa laana.
Ni neno gumu sana hilo. Umewahi kuona watu wanaomnyang'anya Mungu wanafutwa?
Ninauliza hivi, mliwahi kuona watu wasiorudisha zaka na kutoa sadaka wanaondolewa ushirika? Wewe unaondoa ushirika, mtu ameshalaaniwa, unatafuta nini? Ndio maana ngoja niwaambie tu pekee, kwa nini kanisa halichukui marudi ya mtu asiye mwaminifu kwa ibada ya matoleo? Haiwezi kushughulika na mtu aliyekwisha laaniwa. Usipambane naye. Hatuna sehemu yoyote katika miongozo ya watu kuondolewa ushirika kwa sababu ya kutorudisha zaka na sadaka. Hamna. Ndio maana anauliza, mna akili kweli? Hivi mnaweza mkapambana na mimi mkabaki mkiwa na akili timamu? Lakini tunataka tuangalie hiyo theolojia ya zaka. Ibrahimu anamwabudu Mungu, Melkizedeki anampatia mkate na divai. Ikiwa wale mamajusi waliokuja wale ambao Biblia inawatambua walikuwa wenye akili, kwa sababu walijua mtoto ni mfalme, ni kuhani na atakufa kwa ajili yetu, wakamsujudu, wakatoa sadaka. Hii ndicho anaeleza, ninyi watu mna shida gani wakati wa Malaki? Endelea kusoma. Endelea kusoma. Ibada katika uwakili. Anacholalamikia Mungu ni ile maisha haya ya ibada ambayo yanakosekana, sio issue ya fedha. Lakini tutakuja kuangalia vina uhusiano gani, ambayo ni kipengele chetu cha mwisho. Soma.
Maana mnaniibia mimi.
Mnaniibia mimi?
Naam.
Ndio.
Taifa hili lote.
Taifa hili lote.
Leteni zaka kamili ghalani.
Leta zaka kamili ghalani.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Naam.
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Test me, prove me, asema Bwana.
Asema Bwana wa majeshi.
Muone kwamba sitafanyaje.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
hata isiwepo nafasi, au Hebu subiri kidogo hapa. Naomba usikize vizuri lugha hii anayozungumza. Ni jaribu mimi. Maana yake, unajua tunaliona jaribu kama la kufanya hivi. Neno la Kiebrania linasema hivi, hata Kiswahili ninapata shida sana. Angalau Kiingereza wanasema prove. Ukilipeleka kwenye testi napo linapata shida. Prove maana yake thibitisha. Pengine hilo linaweza likaja. Thibitisha. Kwa hiyo kama mtu ana shida labda ya kimahesabu, wanahisi labda haziko vizuri, wanaleta auditors. Auditors wanakuja ili wakague, wajiridhishe, waprove. Anachosema Mungu ni kwamba katika hiki ninachosema, kwa hivi mnaweza mkaninyang'anya mimi. Sikiliza anachosema, hebu prove. Ni nini wa prove? Sikiliza, kuna mambo mawili. Katika ibada ya zaka na sadaka ametaja mambo mawili. Naomba msikilize vizuri. Ameeleza hivi, ile neno proof lina maana ya thibitisha. Linamaanisha sio thibitisha baraka. Lina maana prove my existence. Narudia, thibitisheni kwamba mimi ninaishi. Haleluya, mkutano. Ninataka mthibitishe. Nithibitisheni kwamba mimi ninaishi na kwamba najihusisha na maisha yenu ya kitambo, wakati nawapeni maisha ya milele. Ndio maana anataja tafungua madirisha ya mbinguni hata kuwamwagia baraka. Ni vizuri ujue Biblia inajitafsiri yenyewe. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 7, Mungu alifungua madirisha ya wapi? Na nini kilikuja? Nini kilikuja? Sisi tunaona noti. Ninajihusisha na mahitaji yenu ya kitambo. Hayo mahitaji ya kitambo yako ambayo yanalenga jambo kubwa, prove my existence. Ninaomba mthibitishe ya kwamba mimi ni hai. Na mnafanyaje hivyo? Ni kwa kurudisha zaka, ni kwa kutoa sadaka. Yeyote anayerudisha zaka na kutoa sadaka, huyo anauambia ulimwengu, Mungu wangu yu hai. Prove my existence. Na bahati mbaya, kwa sababu hatujui, sisi tunadhani ya kwamba tukitoa ndipo anatubariki. Fungu hilo haliko kwenye vitu vya temporal zaidi. Mungu anaposema ni hivi, watu watathibitisha Mungu anaishi kwa maibada ya kurudisha zaka na sadaka. Kila atakayefanya hivyo anauambia ulimwengu Yehova yu hai, anaishi milele. Na ndio maana nasema mna akili kweli?
Maana wale wasiorudisha zaka na sadaka wanachosema ni hivi, Mungu hayupo. Na kama hayupo maana yake ni nini? Tule, tunywe, maana kesho tutakufa. Hiyo ndio lugha Paulo aliwaandikia Wakorinto ile ya kwanza sura ya 15 mstari wa 32. Kama Yesu hakufufuka, hakuna haja ya kuishi maisha ya kuambia ulimwengu Mungu yu hai. Na kwa sababu hiyo tule tunavyotaka, hivyo tunywe tunavyotaka, kwa sababu kesho ndio mwisho wa maisha, na tukifa hakuna maisha baada ya hapo. Ndio maana ajenda ya ibada ya zaka na sadaka hii inauthibitishia ulimwengu. Kwa nini sisi turudishe zaka? Ni kwa sababu Mungu yu hai na anaishi milele. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyaje. Ndio maana haziezushi fedha. Ana uwezo wa kuchukua fedha mfukoni, kuchukua benki, kuchukua mashamba, akaleta hata wanyama wakaharibu na kila kitu, kwa sababu ana uwezo. Ila anachotafuta, anatafuta watu waaminifu watakaothibitisha ulimwengu Mungu wao aishi milele. Ndiyo aliyomwambia Musa, nenda uambie Israeli, wakikuuliza ni nani huyo, waambie mimi niko ambaye niko, self existing God. Na tutaona juu ya jambo hili siku mbili zilizobaki hapa mbele, uone ya kwamba dhambi ambayo taifa la kwanza kutamka ya kwamba hakuna Mungu ni Misri. Farao akasema huyo Mungu ni nani? Mimi simjui. Lugha ya Kiebrania inasema sitaki kutambua uwepo wa Mungu. Na kwa sababu hiyo ndio maana alipitia mchakato wa gharama hizo zote. Sio kwamba Mungu hakuwa na uwezo wa kumuua Farao, kufumba na kufumbua. No, ajenda yote ya Mungu kudelay na yale mapigo yote yale 10 ilikuwa ni kuamsha usikivu wa Farao, wakuu wake na Wamisri wote wajue Mungu anaishi. Alikuwa na ajenda ya kuwaokoa, lakini angelikuwa ni kuwaua asingetumia Musa eti nenda uambie. Hapana, kama aliwahi kuua watu 182,000 na alituma malaika mmoja peke yake katika vita ile ya Kanani, peke yake malaika mmoja, usiku mmoja askari wa Kanani walikufa 182,000. Mungu anataja inakuwa. Kwa nini atumie muda wote huu, mara damu maji, mara vyura, mara chawa, mara sijui nini, kana kwamba hana kusema tu nataka nimmalize Farao, akifa wengine wajifunze. Mungu kwa rehema zake alivumiliana nao ili kupitia hayo ni viboko vya upendo vya kufanya wajue Mungu anaishi. Na leo ngoja niwaambie ni kwa sababu gani hatujaangamia. Ndio alisema ni kwa sababu mimi sina kigeugeu. Kama angelikuwa anageuka, kama angelikuwa anagairi, kama angelikuwa anaruhusu hasira zake, ameiweka tu siku moja, siku ya kulipa kisasi. Hiyo siku ndipo kila mtu ataona alivyoishi. Anachotafuta katika ibada ya matoleo, anatafuta watu watakaoishi wakikiri ya kwamba Mungu wetu yu hai. Mstari wa 15. Mstari wa 15. Ibada katika uwakili. Mstari wa 15. Malaki sura ya 3 mstari wa 15.
Anasema,
Anasema,
na sasa twasema ya kwamba,
na sasa twasema ya kwamba
wenye kiburi ndio walio heri.
Wenye kiburi ndio walio heri.
Naam.
Naam.
Watendao uovu ndio wajengwao.
Eti wanaofanya uovu ndio wanaofanywa nini hao?
Naam.
Naam.
Wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
Hapa anazungumzia kuanzia mstari wa 13 mpaka wa mstari wa 15. Tena anasema tena maneno yenu yamekuwa magumu mno juu yangu. Halafu anamuuliza tumesema maneno gani sisi? Na unajua ziko hotuba 5 kwenye kitabu cha Malaki. Wale watu walikuwa wajabu sana. Na Mungu alimwambia Malaki, nenda uambie hao watu wanasema maneno wana maneno magumu sana juu yangu. Eti wanasema kumtumikia Mungu hakuna nini? Hakuna faida. Naomba uelewe jambo hili ya kwamba anazungumzia nini anapofanya ile ibada ya matoleo, kwa sababu ile neno kutumika katika Ibrania. Unajua leo ukisikia kwamba watumishi wa Mungu hamjambo, tunamtumikia Mungu, hatuwezi kujua lile neno kutumika lina mzizi mmoja, kuabudu.
Na anapowaambia ya kwamba eti mmeshindwa, mmeninyang'anya zaka na sadaka, mmeshindwa kuniabudu. Maana kuabudu maana yake huyu hapa Mungu, Mungu anaishi. Kwa hiyo unapotoa zaka na sadaka unafanya ibada, halafu mmeacha kuniabudu, mmeacha kunitumikia na mnasema haina maana. Kuna faida gani? Hailipi. Kumtumikia Mungu hailipi, kumwabudu yeye hailipi katika matoleo. Na anasema hayo ni maneno magumu. Huo ni mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Lakini ana ajenda moja. Mafungu haya mawili malizia, wa 16, 17 na 18. Mafungu haya matatu. Halafu baadaye uone mfanano wa jambo hilo linalotumika. Soma mstari wa 17 na wa 16, 17 na 18.
Ndipo wale waliomcha Bwana
Waliomcha Bwana wakafanyaje?
waliposemezana wao kwa wao,
Wakasemezana wao kwa wao.
naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana
Bwana akasikiliza, akasikia, kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana
na kulitafakari jina lake, nao watakuwa wangu,
na kutafakari jina lake. Watakuwa wangu hao, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa,
Naam, watakuwa hazina yangu hasa,
nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliwa.
na nitawaachilia hao. Basi komea tu hapo. Watakuwa hazina kwa nani? Kwangu, asema nani? Hao wanaomcha Bwana waliposemezana, kitabu cha ukumbusho kikaandikwa. Haleluya! Kuna watu wao wanaomba, unawasikia? Anaomba alafu anasema, Mungu wa mbinguni, tuandike majina yetu kwenye kitabu chako cha uzima. Huyo Mungu ni mchungaji Semba au ni Mungu? Hivi unajua wakati fulani tunafanya vituko. Hivi wewe ndio unaweza ukamwambia Mungu andika hawa watu na unafikiri huwa anaandika? Yaani unajua kuna watu wana maombi wakishiba wali maharage. Wana maombi ya ajabu sana. Hivi huyu Mungu ni mchungaji Semba unayemwambia watu waandike? Wewe unaombea watu hao, alafu nasema Mungu tuandike majina yetu kitabu cha uzima. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Siku ile Musa alipoenda mlima wa Horeb, akawabakiza wana Israeli hapo bondeni wakiwa na Haruni. Wakatengeneza ndama wa nini? Wa shaba. Musa aliporudi kavunja zile mbao za agano kwa sababu wamejiharibu. Akachukua ile ndama akaisaga, akatupa. Kisha akawaambia ndugu zake walio upande wa Bwana waje upande huu. Wakamwendea Musa wana wa Lawi wote. Akawaambia chukueni panga, pita kwa hao waasi. Walikufa Waisraeli siku ile. Kisha waliosalia akaenda akamlilia Bwana. Ngoja niwaambie ndugu zangu, Musa akaenda akaomba, Bwana wasamehe watu hawa wamefanya dhambi. Kama hutawasamehe nifute jina langu kwenye kitabu chako ulichokiandika. Hiyo utayapata kwenye Kutoka sura ya 32 mstari wa 30 mpaka 33. Anamwambia Mungu, kama hutawasamehe watu hawa wa Israeli kwa ajili ya dhambi hii, nifute jina langu kwenye kitabu chako. Na Mungu alimwambiaje? Alisema mimi ninafuta wanaonifanya nini? Dhambi. Musa aliomba kwa niaba ya dhambi za wana wa Israeli kwamba Mungu wafute, ukikataa kuwafuta, futa jina langu. Na Mungu akamwambia sifuti. Sasa wewe umeshiba wali na maharage, eti unaambia tuandike majina, na unaamini anaandika. Huyo sio mchungaji Semba, huyo ni Mungu. Wewe omba mambo yako, usifanye kazi ya Mungu. Hajatutuma namna nani aandikwe na nani asiandikwe. Wewe acha kupoteza muda kwenye kuomba. Hawa waliomcha Bwana, anachoeleza hapo, waliomcha Bwana wakasemezana ni nani hao? Waliomrudia Bwana ni nani hao? Waliorudisha zaka kamili nani hao? Waliotoa sadaka kamili ni nani hao? Hao walipofanya hivyo, kumbukumbu ya majina yao ikaandikwa kwenye vitabu vya mbinguni. Na Mungu anasema watakuwa hazina kwangu. Nataka uweze kuona kwa nini wanaitwa hazina. Ndicho nahitaji uone kwamba katika ibada ya matoleo Mungu anaandika. Ndio maana utaangalia kile kitabu kile cha Matendo, mnaelewa habari za Kornelio.
Mnaelewa habari za Kornelio? Alikuwa mtu wa ibada na kutoa nini? Sadaka. Ngoja niwaambie, kama malaika anatumwa na ripoti yake iko very specific. Anamwambia Kornelio, Mungu amesikia sala na maombi yako na sadaka zako zimekuwa kumbukumbu mbele za nani? Naomba uone mfanano anachokisema. Waliposemezana vitabu vya kumbukumbu vikaandika majina yao. Na kama Mungu analeta ripoti mpaka anamwambia matoleo yako yako registered. Haleluya. Tunakwenda kuona ni kwa nini. Kwa nini wanaitwa hazina? Hicho ndicho kisoma ile kitabu cha Kutoka sura ya 19 na ule mstari wa 5 na wa 6, anasema mtakuwa tunu kwangu mimi. Ndipo anasema mtakuwa ufalme wa kikuhani, watu wa taifa takatifu. Na siku hiyo anawaambia hivyo wakiwa Horeb, Mungu alipokutana nao aliwaambia mtakaposhika maagizo yangu ninyi mtakuwa tunu. Na ni vizuri uelewe ya kwamba ndio lugha hiyo hiyo ambao wale mamajusi wakafungua hazina zao wakatoa tunu. Ninyi mtakuwa tunu kwangu, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Ndio lugha ambayo Petro anawaandikia Wakristo katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 9. Anasema hivi, kwa maana ninyi ni mzao gani mteule, watu wa miliki ya nani, taifa takatifu, aliyewaita mtoke wapi? Gizani, mwingie katika nuru yake ya ajabu. Hazina, tunu, hazina, tunu. Kwa nini anaita hao watu katika ibada hiyo kwamba ni hazina? Katika Mathayo sura ya 19, sura ya 6, Mathayo sura ya 6, Yesu anatupatia kwa nini Mungu atake ibada ya matoleo. Why? Kuna siri gani iko hapo? Mathayo sura ya 6 na mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Ibada katika uwakili. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 hata mstari wa 21. Soma.
Msijiwekee hazina duniani,
Msiweke hazina zenu duniani,
nondo na kutu viharibupo,
huko kuna uharibifu, kuna kuharibika. Aha.
na wevi huvunja na kuiba.
Kuna wezi nao wanavunja, wanaiba.
Bali jiwekeni hazina mbinguni,
Ninyi wekeni ya kwenu wapi? Wekeni hazina yetu wapi? Mbinguni kule.
kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu,
Hakuna kitu kinaharibika kwa nondo wala kwa kutu,
wala wevi hawavunji wala hawaibi.
wala hakuna kuvunja wala kuiba kwa wezi.
Kwa kuwa hazina yako ilipo,
Kwa kuwa hazina yako ilipo,
ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
ndipo utakapokuwako na moyo wako. Naomba usikilizeni maneno haya mwisho mwishoni. Iko siri kubwa. Kwa nini Mungu anataka fedha? Kwa nini Mungu anataka vipawa? Kwa nini Mungu anataka chochote alichowekeza kwake? Ni kwa sababu anasema hivi, hazina ya mtu ilipo na moyo wake utakuwapo hapo. Anachosema ni nini? Ukiwekeza duniani vina depreciate. Maana yake thamani yake inapungua. Inapunguzwa na nini? Kuna nondo, kuna kutu, kuna wezi. Wataharibu hazina yako ukielekeza duniani. Lakini ukielekeza mbinguni ina appreciate katika wakati. With the time that treasurer will keep on appreciating. Na Yesu anachosema ni hivi, ukiwekeza hazina yako mbinguni, moyo hiyo itakaa, itadumu milele, itaongezeka kadri siku zinavyoenda. Akatuambia hivi Mungu anataka hazina? Ni maana yake ni nini? Kuna sayansi iliyopo kati ya moyo na mali Na hazina za duniani. Nisikilizeni, ndiyo maana sayansi ya wokovu inasema hawa watu ili mioyo yao ije kwangu, wanapaswa watoe hazina zao. Ili watoe hazina, zikishaenda mioyo yao itazifuata. Hakuna namna yeyote ya kuhamisha moyo kutoka duniani kwenda mbinguni isipokuwa ibada ya matoleo. Sikilizeni, hakuna namna yeyote. Yesu anapopokea hiyo hazina, anapopokea utoaji, anapotoa hiyo ibada, tunapofanya ni tafsiri ya kwamba Mungu yu hai, anaishi. Na kwa sababu hiyo ninapotoa ile mali, kwa sababu moyo umeshikana na mali, moyo hauachani na mali. Mungu anaupataje moyo? Amesema hivi, leta hazina pale hazina ilipo na moyo utakuwepo. Sasa ngoja niwaambie kitu cha pekee. Ninyi mnaelewa kisa cha Nuhu alipomwambia nitaleta nini? Gharika. Mnanisikia? Akamwambia tengeneza nini? Safina. Ngoja niwaulize swali. Hivi Mungu alishindwa nini kuleta maji halafu pale ambako watu wake waaminifu bado wasirowe? Alishindwa? Kama alipasua bahari ya Shamu ikawa pakavu, huku ni mlima wa maji, huku mlima wa maji, alafu nchi kavu. Kama maji ya mto Yordani yamefurika, halafu anakanyaga pale na sanduku la agano, hao makuhani hao Walawi wanapobeba wamesimama pale, maji yote yanajisomba kutoka huko, yakifika hapo yananyoka kwenda juu, hayajui cha gravitational force. Sema chochote kikienda kinarudishwa chini, lakini maji yanazidi kupaa, kukote ni wapakavu, na Wanaisraeli wanavuka, watu wamesimama na sanduku la agano. Alishindwa nini kuwalinda waaminifu wake? Akileta mvua eti mpaka anasema wajenge safina. Why? Naomba usikize vizuri. Alimwambia hivi, jenga safina. Maana yake akamwambia tumia kitu gani? Miti ya mvinje, halafu funika ndani na nje kwa lami. Alijua safina, mjenzi wewe, kuna mafundi wapasua mbao wapo, miti ya mvinje nilishagaiumba, hivyo lami wako wataalamu wa lami. Maana yake unapohubiri toa fedha, ajiri mafundi wajenge hiyo kanisa ambayo ni safina. Akatumia mali zake. Usisahau alipoambiwa ingia wewe kwenye safina, ilikuwa ni rahisi kwa sababu mali zake zilishatangulia kwenye safina. Ilipo hazina, moyo utaenda. Usidanganyike, hakuna mtu yeyote ataingia mbinguni ikiwa hazina hazijawahi kwenda. Palipo na hazina kuna moyo. Hakuna hazina hakuna moyo. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kama unatembea na hela yako, ni safari umeweka kwenye pochi yako. Unajua utakuwa unajifanya unajisafisha huku, kumbe unataka kuona tu kama bado zipo. Huko hapo akili yote yuko hapo. Maana unajua ndio kuna nini hapo jamani. Ndipo attention yako itakuwa. Usifikiri mwanadamu ana akili kuliko Mungu. Mungu anajua usayansi ya uhusiano wa matoleo na moyo wetu kuokolewa. Tutakuja kuona vile mjumbe atakavyosema kesho, nabii anavyoelezea hiyo sayansi ilivyo ya utoaji. Kwa nini Yesu anasema toeni hazina zenu, zihamisheni duniani? Sio kwamba zinaenda mbinguni. Kwanza hivi vya duniani, vya mbinguni hakuna vinavyofanana hivi, hakuna. Ila anaposema kiwemo chakula katika nyumba, na nyumba yake ni nini? Ni kanisa. Anapoleta kanisani, Yesu anasema kimeenda wapi? Na anapotoa hizo, maana yake ni kwamba moyo ndio umetolewa, ndio unaosema Mungu wangu yu hai. Huyu Yesu ni kuhani, na Yesu atakuja ni mfalme wa wafalme. Na hivyo unavyomwabudu katika matoleo, majina yataandikwa na tutakuwa hazina kwake. Sio tena fedha, ni watoaji ambao Mungu anawatambua kama hazina ya Mungu wao. Mtakuwa tunu kwangu. Hii Ndiyo ibada katika uwakili. Sayansi iko hivyo, na Mungu atujalie katika maisha haya kujua hii ndiyo maana Mungu alitaka Nuhu ajenge, na wote waliomsaidia kujenga wakahamisha mali zao. Tafsiri yake ni hivi: Mungu anaishi, ni mwaminifu, yu hai, na kwa sababu wanahamisha mali zao, mioyo yao iko hapo. Hakuna aliyeingia wakati gharika inakuja, si kwa sababu yoyote ile, mioyo yao haijawahi kwenda huko, kwa sababu hiyo hawawezi kuingia. Lakini Nuhu mali zake zote, nguvu zake zote, bali hivyo vipata vimetumika kujenga safina. Anashindwaje kuingia ndani ya safina? Wewe niwaambie, hii ndiyo sayansi ya ibada ya matoleo. Hataki fedha kama hazina, anataka mioyo yetu, na kwa sababu ndiyo sayansi pekee ya kutoa moyo katika dunia na kuthibitisha, prove my existence, kwamba mimi ninaishi, mimi ni muumbaji na mimi ni mwokozi. Na Mungu atujalie jioni hii ya leo, wanaosema Mungu nisaidie kuishi namna hiyo katika maisha yangu, simama pamoja nami popote ulipo. Mungu atubariki, atusaidie kuwa hazina, kuwa tunu, watu wake hasa wa miliki ya Bwana. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ibada katika uwakili. Hauna shauku na vitu, hauna shauku na mali, una shauku na mioyo yetu. Sisi ndio nafsi zilizo hai, mawe ya thamani. Sisi ambao ni ukuhani wa kifalme, watu wa miliki yako. Umesema tukishika maagizo yako tutakuwa tunu, tutakuwa hazina. Tufaidie kufanya kama Ibrahimu baba wa imani, ambaye wote wanaomwamini Yesu wameachiwa kielelezo cha Ibrahimu, yeye aliyefanya urudishaji wa zaka na kielelezo cha kafara ya Yesu. Tufanye kama mamajusi ambao wao walijua huyu mtoto ni mfalme, wakatoa sadaka ya dhahabu, wakatoa vumba wakijua ni kuhani, wakatoa manemane wakijua atakufa kwa ajili ya ulimwengu, wakawa tunu. Hata malaika akawaonya wasirudi kwa njia ya Herode, lakini waende kwa njia, maana Herode alikuwa na nia mbaya, sio ya ibada. Tusaidie Mungu wa mbinguni katika siku zilizosalia, tuwe waabudu halisi wanaokuabudu katika roho na kweli. Tubariki katika uwakili ambao ibada itajaliza nafsi ya mioyo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba,